Mawe.
Naam, wadau wa boxing, ngumi, mawe. Leo nimekutana na bondia anayefanya vizuri sana Tanzania, anaitwa Mwakyembe. Nitafanya naye interview ya maswali mawili matatu, atuelezee jinsi gani amejiandaa kwenye mpambano wake tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020. Mambo vipi?
Poa, mambo hivi.
Poa. Nimesikia unaitwa Mwakyembe. Majina yako yote kamili unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mesha Mwakyembe.
Unacheza ngumi za kulipwa.
Yes, professional. Ngumi za kulipwa.
Umejiandaaje na tarehe 14 mwezi wa 8 inakaribia hiyo?
Naweza nikasema bado ni siku nyingi kwa nazungumzia kwa maana ya mazoezi ninayofanya, yaani kwamba kwa programu ambayo ninayo, nasema bado siku nyingi. Mimi naitwa Emmanuel Mwakyembe na sio kwamba yani kwamba sio kwamba jina langu dogo tu, ni jina langu kubwa. Isipokuwa kwamba fight kubwa hizi nilikuwa nazililia muda mrefu, fight ambazo za kuonekana kwenye runinga moja kwa moja. Hata ndugu zangu Mbeya, hata Dar es Salaam hapa hapa kuna watu wengine hawaendagi kwenye ngumi wanione siku hiyo nikiwa nikipigana.
Kwa unatamani siku watu wa Mbeya wote waje Dar es Salaam.
Yes, yani kwamba na kama watakuja, yani kwamba wasikae mbali na TV zao.
Leo kulikuwa kuna zoezi la kusaini pale, umesaini tayari. Umelazimishwa au umesaini mwenyewe kutoka moyoni?
Yani nimesaini mwenyewe. Mimi ni bondia. Sio kama ni bondia, kazi yangu mimi ni kupigana. Na sio kupigana tu, yani kwamba na ndoto kubwa niwe labda yani nifike kiwango fulani cha kuweka historia. Alafu pia yani kwamba kifikia kipindi hata mtu anavyoniona asiseme huyu Mwakyembe alikuwa bondia, kwamba yule Mwakyembe ana maisha mazuri kupitia ngumi.
Mpaka sasa hivi kwenye mapambano yako na muda gani?
Sina muda mwingi sana sema, isipokuwa mazoezi yangu na juhudi yangu mimi na malengo yangu mimi ndio amenifanya nijulikane kwa haraka.
Tarehe 14 utapigana nani?
Napigana na Juma Ramadhani Choki wa kutoka Ilala.
Utamweza kweli yule?
Yeye ni bondia, mimi ni bondia. Kitu ambacho tunazidiana pale ni akili. Kwa naweza nikasema ili niliweka live. Dogo mimi alishanipigaga finali tulikuwa tukigombania pikipiki. Ushaelewa. Nimeanza robo, nimepiga mtu knockout round ya kwanza. Nimekuja nusu.
Sasa uogopi unaenda kupigana naye ashakupiga.
Yani kwamba vipi? Yani kwamba kunipiga kwenyewe, yani sio kanipiga kiuwezo. Kuna mambo mengine sema hayo mambo tusiyaweke wazi. Ila yeye kashajua hata kama baadaye kikaa kinisikiliza. Hata ila kwa trip hii sijui. Tuombe Mungu.
Kwa baada ya kusaini pale ratiba yako mazoezi inakaaje?
Kabla hata sijaja kusaini. Ni mazoezi ndio, yani mazoezi ndio kama chai, chakula mchana, chakula jioni. Lakini ninapokuwa na mechi kama hivi kuna programu tu zinapangwa. Kwa hiyo programu hizi ambazo nataka kuzifanya, yani ni kazi juu ya kazi, bampa tu bampa.
Eti bangi ishakuvuta?
Yani bangi mimi naisikia tu.
Ila nimefuatilia wengi, ukimuuliza hili swali mara nyingi waga anasema wanasingiziwa, inakuwaje?
Hamna, kuna wengine si wanaonekana unakuta boxer chizi hajitambui. Yaani mabondia sisi
Kama boxer gani ambao unaweza kusema huyu ukimwangalia tu ana
Yeye mwenyewe binafsi anakuwa yani kwamba jinsi anavyoongea unamgundua kwamba huyu muuni, huyu mtabani. Kauli zake, maneno yake, jinsi anavyoongea. Yaani unakuta anaweza akakutana na mtu mwenye lika kuliko yeye, lakini jinsi atakavyoongea utagundua kabisa huyu boxer huyu tatizo, anavuta bangi. Unagundua tu kauli yake, maneno yake.
ya gani ambayo unamuogopa sana, ambao huyu ukikutana naye sema lazima ananipiga.
Kuna mabondia hawa sio kwamba wananipiga, kazi itakuwepo.
Hata kama akikupiga ila kazi itakuwepo.
Hakuna, yani sio kunipiga, yani kwamba kazi, yani ngumi zitapigwa. Yani kwamba ngumi zitapigwa, sema isipokuwa ni kwamba mimi kikubwa ndichokizingatia mimi, ina maana inabidi nipige kambi ya kutosha, nifanye mazoezi makali.
Wakaribisha washabiki wako hiyo siku tarehe 14 ili wafike ili waje kukushangilia.
Okay. Bana anasema ndugu zangu upande wa Mabibo, upande wa Manzese, upande sema ukanda tuseme wilaya yote ya Ubungo. Naomba wasikose. Alafu pia watu wa Mbeya kama watabahatika kuwepo naomba wafike, na kama Watakuwepo ila watashindwa kwamba ni wageni na nini, wanaweza wakanitafuta.
Kama ulivyomsikia, huyu ni Mwakyembe, bondia kutoka Tanzania. Usikose kufika siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020 ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Ulikopo nami mtangazaji wako Miriam Kefas kutoka Medani TV.
Mawe.